Karibu sana ni kupitishe katika habari za magazeti asubuhi ya leo ya Oktoba 4 mwaka 2024, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Zanzibar Leo lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, SMZ SMT kushirikisha wadau kuimarisha sekta ya afya. Uchumi wa Zanzibar umekuwa kwa asilimia 6.4 BOT. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye limeandika Samia Museveni wapewa tano kuhusiana na madini, ni kwa msimamo wao wa kuyaongezea thamani. Serikali yataka nchi za Afrika kuwa na mkakati wa pamoja. Uganda yavutiwa na Tanzania, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Watumiwa 8 watiwa mbaroni wakidaiwa kuhujumu bomba la gesi. Polisi Tabora waeleza sababu kuuawa katibu wa CCM. Dr. Mpango aimiza juhudi kukabiliana uhaba wa chakula. Habari zaidi ukurasa wa 4. Balozi wa India AG wateta jijini Dodoma. ACT hatutaipa pumzi CCM serikali za mitaa, imeandika hivi pia katika ukurasa wa pili. Israeli, mashambulizi ya Irani ni kitendo kikubwa cha uchokozi, imeandika hivi katika ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika BOT yataja sekta 5 kasi ukuaji uchumi, mikopo yaongezeka, upatikanaji fedha za kigeni waimarika, dhahabu tani 6 kununuliwa mwaka huu. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mpango ayapa changamoto 3 mabunge Afrika. Hifadhi ya chakula yazidi kuimarishwa, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Majaliwa ataka bajeti ya lishe wizara mikoa. Dr. Mwinyi ahimiza ushirikiano kuboresha afya. Basi la pinduka, watu 4 wafa Tanga, au mke naye ajiua kwa konyagi. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. SADC yapewa angalizo mianya ya rushwa Tanzania. Afrika tusimamie madini kukuza uchumi. Na achana na gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na kamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika bodaboda mamalishe walivyovutiwa mafunzo, ukurasa wa pili. Afya, sababu mtoto kuzaliwa na magonjwa ya moyo, ukurasa wa 14. Faida ya kusoma lebo za bidhaa kabla hujaitumia, ukurasa wa pili. Habari kwa undani zaidi. Ajali tishio ziwa Victoria, Israeli yazidisha mashambulizi Lebanoni yajibu. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Nikikamata gazeti la Uhuru Vijijini lenyewe limeandika uchumi waimarika, Gavana Tutuba abainisha mafanikio yaliyopo ikiwemo nchi kujitosheleza kwa chakula, ukurasa wa pili. Habari kwa undani zaidi. Uchumi Zanzibar nao wakuwa kwa asilimia 6.1, mapato ya kodi yamevuka lengo. Mashirika ya umma Zanzibar yatakiwa kujiendesha kibiashara. Dereva mbaroni wizi wa shaba. Dr. Biteko atikisa Tanga. Habari inapatikana katika gazeti hili la Uhuru. Majaliwa lishe bora ni kipaumbele cha serikali. Dr. Shatu atoa maagizo bonde la Wami Ruvu. Dr. Mpango Afrika itafute ufumbuzi uhaba wa chakula. TPDC kuongeza vituo vya magari kujaza gesi asilia, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye limeandika Dr. Mpango awatwisha wabunge Afrika zigo ajira kwa vijana, afungua mkutano wa 53 Jumuiya ya Madola kanda ya Afrika, ashauri sheria madhubuti, agusia changamoto mabadiliko tabia nchi na kushauri sheria madhubuti za kudhibiti hatari hiyo inayoikumba dunia. Simu 120 Picha za ngono za kamatwa kwa wanafunzi, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Wizara Nishati UNDP za wanoa watumishi bora, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Mavunde ya shauri mkakati usimamizi rasilimali madini, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti la Mwanahabari, Dr. Mpango ahimiza ushirikiano kukabili ajira kwa vijana, agusia changamoto mabadiliko tabia nchi na kuatwisha zigo wabunge wa Afrika. Mbunge Asenga abebwa na wananchi Kilombero. Majaliwa lishe bora ni kipaumbele cha serikali, asema lishe bora inawezesha utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Kurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Uwanja wa ndege Shinyanga mbioni kukamilika, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. EWURA yaelimisha watu wenye ulemavu matumizi ya nishati safi ya kupikia, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanahabari. Nikikamata gazeti la Taifa Tanzania lenye limeandika BOT yaendelea na riba ya 6%. Gavana Tutuba asisitiza kufanya malipo ya ndani kwa fedha za kigeni ni kosa. Ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Lishe bora ni kipimo cha maendeleo, Majaliwa amesema hivi, habari katika ukurasa wa 2. Miundombinu ya watalii yaharibiwa, msitu asili wachomwa, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi katika gazeti la Taifa Tanzania. Wanne wafariki kwa ajali ya boti Tanga. India ya nyatia fursa madini mkakati Tanzania. Gazeti hili la Taifa Tanzania ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa na update mbalimbali. Mimi ni Fadhili Komba.